Mpenzi mtazamaji wa Mbalizi TV, tupo tunaendelea kuhakikisha ulinzi unaimarika.
Hapa ni nani hapa?
Hapa tupo kwenye nyumba moja ambayo ni mtu ameandika jina lakini amegoma kwenda kulinda. Hivyo basi kama tulivyokuwa tumekubaliana sungusungu kwamba mnapokuwa mmekubaliana zamu ya mtu kwenda kulinda, anatakiwa aende kulinda. Kwa hiyo tumekuja tunagonga, anaamshwa ili naye aende kufanyaje? Kulinda. Huu usalama ni kwa sababu yetu, sio kwa sababu ya mtu mwingine. Hivyo basi unapokuwa umepangiwa wewe kwenda kulinda, unatakiwa ukalinde, kesho alinde mwingine. Na ukija katika mji wa Mbalizi sasa hivi, kiukweli mambo ni mazuri, ni tofauti na mtazamaji wa Mbalizi TV. Tupo na kiongozi wa Mlima Reli. Ajitambulishe mwenyewe ili umjue. Habari yako kiongozi?
Salama kabisa.
Kwa majina yako?
Naitwa Alex Aaron Msungu. Ni mjumbe wa shina la Mlima Reli.
Kiongozi, tumezunguka leo eneo lako lote na tumejionea jinsi ambavyo kazi inafanyika sungusungu.
Ndio.
Labda sasa kama wewe kiongozi, kuna changamoto zipi ambazo mnazipitia?
Changamoto ni nyingi sana. Changamoto ambazo zipo ni upatikanaji wa vijana wa kulinda sungusungu. Tumeona tumeenda kwenye mashina mengine mpaka tunaenda kuwagongea tunawaamsha. Nafikiri ni mfumo ambao yani mfumo haupo vizuri sana. Changamoto zingine yani ni shina kubwa sana la Mlima Reli. Wajumbe wanne wa mashina, lakini wajumbe hao yani kila siku naamka mwenyewe kwamba haya mashina usipowapitia vijana hawana mwamko wa kwenda kulinda. Kwa hiyo lazima niwapitie, niwahesabu wako wangapi, niangalie changamoto ni nini, kwa sababu kuna wengine wanakuta labda hata maandalizi hawajaandaa, hawana tochi. Kwa hiyo kinachofanyika ni nini sasa? Nini kifanyike ili tupate tochi?
Kiongozi, kuna maneno mengi sana yanakuwa yanazungumzwa kuhusu sungusungu, na hichi ndio kilichotufanya sisi kama Mbalizi TV kuingia mzigoni mpaka muda huu ni kama saa 8 ya usiku ili tujionee na tuone utendaji wenu wa kazi. Labda wewe unahisi hii inatokana na nini sasa ya kwamba sungusungu wanapiga watu, sungusungu wanawaibia watu? Wewe unahisi yani ni nini kinasababisha watu waanze kuongeaongea maneno kama haya?
Nashukuru. Ndugu mwandishi, sungusungu wapigi watu. Ila watu wao kauli zao za mdomoni sio nzuri. Sababu sungusungu halipi. Huyu sungusungu hajaajiriwa. Sungusungu ni sisi sote ndio sungusungu. Kauli za watu waliochelewa. Sababu kuna mtu mwingine anaulizwa vizuri kabisa, umetoka wapi? Hataki kutoa ushirikiano na sungusungu. Kwamba mwenzio labda mimi naonyesha mpira, mimi nafanya nini, anaanza kutukana matusi. Yaani kwa kuonekana kwamba sungusungu ni mtu maskini, ila yeye ni mtu mwenye uwezo. Anakuwa hana kauli nzuri kwa sungusungu. Sungusungu kwa sababu nao ni binadamu wana hasira. Ukiangalia kipindi hichi cha Juni mpaka Julai kuna baridi sana. Kwa hiyo sungusungu yaani ukitoa maelezo mazuri hawezi kukupiga, lakini wao ndio wanaosababisha sungusungu wapige. Na kitu kingine tumeona kwenye mitandao ya kijamii.